Mama yake alinipigia simu akaniambia nataka kuharibia mtoto wangu kazi, na tena yeye hajakuwa lori ya kubebana na mizigo. Nikamwambia tu ni sawa.
Wow.
Hiyo nyumba nilifagia.
After yeye ameenda.
Nilifagia. Nilihama na kile kitu, hata nguo zake nilihama nazo.
Aish.
Nilihama na kile nyumba ikabaki ikiwa vacant.
Mm.
Kaniambia mimi, wacha nikwambie, kusema ukweli hata sitaki mambo mingi.
Mm. Mm.
Naona tu siku moja nitakuua.
Ah. Ulikuwa already ushakok.
Sasa ako ka kitu venye nimekashika hivi, risasi imetoka. Mwende mwambie mama ya huyo msichana kwamba huyo mtoto wake nitaua.
Tena.
Yeye ndiye atalea hao watoto.
Si ushafungwa miezi 8.
Hajatosheka bado.
So nini ingine anataka?
Hajatosheka.
Yes.
Anakuingiza miguu hapa. Kichwa yako inaingia hapa kwa miguu yake.
Wa.
So ni kukutandika, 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 kukutandika.
Mm. Sasa kama watu
Death certificate ndio inahitajika.
na sasa kama hawatumii pesa yenyewe haziwasaidii, na wewe ndio bibi yake, hiyo ni damu yao, si wakupee usaidie watoto nani?
Hawezi taka hiyo. Kama hatutaishi na wewe, nitakuua.
Ah, what?
Utaniua.
Hello, good people, and welcome back again. First, I want to say thank you so much for your support. I don't take your support for granted. Mmekuwa watu wazuri sana, mmekuwa mkitu support sana tena sana. Mnaweka wifi bundles, mna like, mna comment, mna share. Chukua salute yenu ukiwa pale nyumbani, kazini, kwenye gari, wapi, kwa ndege, wapi, chukua salute kwa support yenu ambayo mnatupa. So today in our show we have this amazing guest who is ready to share a story with you good people, and I believe you are going to learn from this one. Hii ni tofauti kidogo pia, sio zile za mmezoea. So naamini utajifunza jambo, but before nimintroduce kwenu, kama uko na business mahali pale pale nyumbani ama mahali popote huko na ungependa ufanye kazi na watu kaa sisi, just imagine working with us, people like us, We will make your business grow and blow, and you will never regret working with us. So please contact us. Namba ambayo inapita kwa screen ama iko kwenye comments pale chini kwenye comment section, ama yenye tunapeana pale mwisho ya video, tukiweza kufanya kazi na utaenjoy. So welcome as we start the show officially. Hello sister, habari ya leo?
Yes. Nzuri sana.
Unaendelea poa?
Niko salama.
Karibu sana kwa show.
Nashukuru, asante.
Nimefurahia kuja kwako maana naamini story yako ina watu tu ambayo itaguza, si ndio?
Yes.
Na itafikia. So bila kupoteza wakati, jiseme wewe ni nani kwa viewers.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, msikilizaji, mimi naitwa Elizabeth Kirambo.
Yeah. Yeah.
Mimi ni Mkuria.
Wewe ni Mkuria.
Mimi ni Mkuria.
Yes.
Yes.
So karibu sana kwa show. Nimefurahia sana. Tumai host Mkuria kweli. Mkuria I think ni wewe wa kwanza. Ama kama tumai host kumbuke, but wewe ni wa kwanza. So karibu sana. Ningependa tuanze story yako. Tuianzie pale mwanzo tukipanda hivyo.
Okay.
Yes.
Asante.
Mm.
Mimi kwa majina nimesema naitwa Elizabeth Kirambo.
Yeah.
Nimezaliwa Kuria.
Mm.
Na kwetu tumezaliwa watoto 9.
9.
Mimi ni namba 6.
Hey, unacheza 6 mgongoni pale.
Mimi ni namba 6. Mimi ni namba 6. Na hapo sasa ndio tunakuja sasa tunapata sasa mkiwa wengi kuna kila mtu ataanza kuenda njia yake yake time ikifika.
Yes.
Yeah, na sasa mimi hapo ndio story yangu inaanza.
Mm-hmm. Mkiwa 9 maisha kwenu ilikuwaje? Cause mi kwetu tulikuwa tu wachache, watu 9 nyumba, mlikuwa mnaishi aje? Wenye wanachuna wengine wanagonga.
Oh, baba yetu alikufa. Yes. Baba yetu alikufa mapema, akatuacha, tumelelewa na single mother.
Yeah. Oh.
So huyo single mother ameng'ang'ana.
Mm.
Mama yangu alikuwa anapika chang'aa, akisomesha watu na kuwalisha.
Oh. Okay. Okay.
Yeah, na sasa ilifika mahali alilemewa venye siku zinasonga songa na serikali pia ikakazia kazia.
Mm. Okay. Mm-hmm.
So ile biashara iliisha.
Okay.
Sasa ndio maana kama mimi sikumaliza shule, nimesoma primary nikaachia masomo form 3.
Okay. Okay.
Yeah.
Mm-hmm.
Na kutoka hapo sasa mimi nilikwama kimasomo, lakini sikukwama kimaisha.
Mm. Mm. Yes, yes.
Niliendelea na biashara ya kushuka nywele. Mimi najua kushuka na nywele.
Mm-hmm. Oh, ulisomea ama?
So nilianza kushuka.
Mm.
Nilianza tu kujifunza pale nyumbani juu nilikuwa natamani sana.
Mhm.
Nilijifunza pale nyumbani na nikajua na nikaanza kushukania hapo nyumbani.
Mm. Okay.
Nikaona nimeiva.
Mm.
Nikatoka nikaenda kutafuta kazi kwa town center ya kwetu sasa.
Mm.
Nikaenda nikatafuta kazi na nikapata.
Mm. Mm.
Nikafanya hapo kama muda wa mwaka moja.
Aha.
Ya. Kwa muda wa mwaka moja nilikuwa naishi kwa huyo mama mwenye alinipea kazi.
Mhm. Mm. Okay.
Halafu hapo sasa ndio hiyo salon nilikuwa nafanya, ilikuwa ni salon na wako na kinyozi na kulikuwa kuna shona nguo ndani.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
So katika hiyo harakati sasa, hiyo ndio ilikuwa saloni kubwa kwa hiyo tauni yetu.
Mm.
Sasa kwa hiyo harakati hapo sasa ndio tuliweza kupatana mwanaume mmoja.
Mhm.
Tukaongea tu, tukaongea polepole tu.
Mm.
Tukaelewana na tukakuwa sasa atanitembelea hapo kwa salon akitaka kunyoa anakuja.
Okay. Mm. Yes, yes.
Ndio baadaye sasa nikakuja kujuana zaidi, nikajua kumbe ni askari, lakini mwanzo hakuwa ameniambia kama ni askari, na nikajua ni askari.
Okay. Mhm.
Na si haikuzuia, tuliendelea tu.
Askari ni binadamu pia.
Yes. Tuliendelea tu na ikafika mahali sasa tukapanga tena kuoana.
Mm.
Sasa unajua alikuwa anani challenge, unaishi kwa wenyewe, nini nini, si hata wewe unaweza kuwa na kwako.
Yeah. Eh. Yeah.
Nikasema ni kweli.
Mm.
Sasa mimi nikakubali tu na akanioa.
Mm. Mhm.
Sasa wakati alinioa, kaenda sasa kuanza maisha kwa kambi.
Mm. Yeah.
Sasa tukaendelea hivyo tu.
Mm.
Akapigwa transfer, tukatoka hapo tukaenda kwingine.
Yes.
Sasa tukaanza maisha ya ndoa sasa ikaanzia hapo.
Wakati alikuambia ni polisi hukuogopa, enda kaa na mtu ako na bunduki.
Sikuogopa.
Eh.
Sikuogopa juu hata mimi nikiwa msichana wakati ule niko shule nilikuwa natamani siku moja hata mimi haki naweza soma mpaka nikuwe polisi. Juu nilikuwa nikiona polisi mama na muadmire sana, sema hata mimi siku moja Mungu anisaidie nikuje nikuwe polisi.
Eh. Eh. Okay.
Lakini ndoto yangu haikutimia.
Mm. Yeah. Lakini Mungu akakupa bwana polisi.
Kweli.
So ukawa wewe ni polisi tu bado.
Nikakuwa nusu polisi.
Eh.
Nikakuwa nusu polisi.
Yes.
So kutoka hapo
Mm.
tulienda sasa tukaanza maisha.
Mm.
Nikapata mtoto wa kwanza, tukaenda home kwao sasa for the first time.
Yeah. Mm. Mm.
Tukaenda tukafika home,
Mhm.
nikajiintroduce huko, alafu tena tukarudi.
Yeah.
Sasa yeye alikuwa alishaenda kwetu immediately venye tulikuwa tumeshaona juu sasa tuko karibu na kwetu, alikuwa alishaenda.
Yes. Yes.
Lakini sasa na mwanzo nikienda introduction kwetu,
Mm. Mm.
wazazi wangu, yani familia yetu haikukubali.
Kwa nini?
Haikukubali huyu mtu.
Kwa nini?
Juu walisema Waluya, Waluya hapana.
Mm.
Walisema Mluya hapana.
Eh.
Lakini mimi venye huyo mwanaume alikuwa ameshanichanganya, mimi nilikuwa na kichwa ngumu, nikasema he, nitaanzia wapi?
Alikuchanganya aje?
Yaani venye ile mipango alikuwa nayo, mipango yenye alikuwa ananipangia, nitakufanyia, nitakufanyia, nitakufanyia hii, nitakufungulia saloni kubwa.
Eh. Oh. Aha. Eh. Eh.
Hivyo tu.
Mhm.
Mimi nilikuwa naona hapana. Huyu tu ndio mwanaume nimepata, na once nimeshaolewa tena nitaanza kujihesabia nimetoka kwa huyu nikaenda kwa huyu.
Yeah.
Mimi nikaona hapana.
Yes.
Acha tu nikwame hapa.
Alikuwa first man.
Yeah.
Hai.
So nilikwama hapo.
Mhm. Eh.
Nilikwama hapo, mimi sikutaka nikakwama hapo.
Mapenzi ya kwanza. Yes.
So tukapata mtoto wa kwanza tukaenda home.
Mm.
Wa pili, wa tatu.
Mm.
Sasa unaona hapo miaka imesonga songa sasa.
Eh.
Lakini sijai funguliwa biashara.
Mhm.
Nikimwambia ananiambia, hebu maliza na kwanza mambo ya watoto wakuwe wakubwa kidogo ndio tukifungua biashara sasa wewe ni biashara una manage, si mambo tena na kulealea hapa.
Mm. Mm. Yes. Yeah.
Nikasema tu ni sawa.
Mm.
Lakini sasa kwa huo muda tulienda home, tukachukua lift tukaenda home.
Mm.
Hatukuwa tumekosana wala nini, tofauti haijai kuwa hata.
Mm.
Sasa venye tulienda home tukafika, akaniambia mimi nataka tufanye hivi, mama yangu ameniambia nataka wewe ubaki hapa.
Mm. Yes.
Nikamuuliza kwa nini?
Mm.
Ati mama anasema watu wa clan, sisi Waluya huwa tunazingatia clan sana.
Mm. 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 Mm.
So watu wa clan hawakujui na wanafaa kukujua.
Mm. Mm.
Sisi kwetu mwanamke akiolewa hakuagi wa huyo mwanaume, mwanamke ni wa clan.
Mm.
Haya, nikamwambia inakuanga hivyo sawa, lakini mimi kwangu hapana, haitawezekana.
Oh. Yes.
Akaniambia hapana, hivyo ndivyo itakuwa.
Mm.
Sasa tulifanya kupishana.
Mm.
Ni kama alienda akaambia mama yake, sikia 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 venye kumekuwa.
Mm.
So hiyo Haikufurahisha. Walipanga tu.
Mm.
Mi sasa ameamka akakuja akaniambia mi kesho naenda kutafuta mshahara.
Yes.
Akalala, akaamuka. Akajitayarisha mapema, anaenda kutafuta mshahara Bungoma.
Oh.
Akaenda ni mahali pa 1 hour.
Mm.
1 hour alienda 2 hours, 3 hours.
Mm.
Nikaenda kuuliza mama, na Baba Junior ameenda kwa mshahara lakini hajarudi.
Mm. Mm.
Kwani atakuja saa ngapi?
Mm.
Akasema, wewe usijali, wewe tulia tu atakuja.
Mm.
Ikafika saa 7 nikaenda tena. Huyo ni mtu mzima atakuja.
Mm.
Akasema tu ni sawa.
Mhm.
Nikatulia, nikajua tu hapa nimechorwa.
Yes.
Sasa nikakaa tu, kafika jioni, hakuji.
Mm.
Kesho yake, mimi nikaenda kumuuliza na sasa hakukuja, unasema aje?
Yes. Mm. Yes.
Akasema wewe kitu tutafanya, vumilia, vumilia tu atakuja.
Mm. Yes.
Unajua wanaume siku hizi hawaeleweki, vumilia tu.
Mm.
Nikasema tu ni sawa, hii ni plani yako.
Mm.
Mimi nikatulia. Sasa ikafika kitu saa 7, masaa ya lunch, akaniita.
Mm.
Sasa wakati nilienda huko akaenda kunipea kamsomo kidogo, mama wewe umeolewa, uko na watoto wakubwa sasa, hufai tena kutembea tembea na huyu mwanaume, leo mko hapa, kesho pale.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Nikasema tu ni sawa juu imeshakuwa, hakuna venye tutapishana.
Yeah. Yes.
Akaniambia wewe uko nyumbani, uko na watu, boma iko na watu, hakuna shida utapata, wewe tulia tu na watoto.
Mm.
Nikasema ni sawa, watoto wangu hawako wamefika wa kwenda shule.
Mm.
Nilikuwa nimewapanganisha.
Ulikuwa unaipata after how long?
Nilikuwa nimewapanganisha tu, yani wameachana na 1 year 1. Nimewapanganisha hivyo.
Huyu jamaa kukupea space. Hey.
So tumekaa tu hapo sasa, mimi sasa nikulea tu kwa nyumba hapo na watoto tu.
Yes.
Sasa nikaanza kujiuliza, huyu mtu kama hata alienda kuchukua mshahara basi angekuja niachie.
Yeah. Yes.
Ama atumie mama yake aniletee. Sasa hajaniletea. Nikangoja hiyo wiki moja ikaisha. Hey, mama akakuja akaniambia, Mama Junior, kenye unataka utakuwa unasema tunakuletea. Usione kama kuna shida, tuko kwa boma, ukihitaji kitu yoyote tutakupea.
Yes.
Kamuuliza na Baba Junior naye ako wapi?
Mm.
Ati anasema alienda kuchukua mshahara akapigiwa kuna emergency kwa kazi, akaenda. Sasa unaona hapa ile kitu ilinikasirisha zaidi.
Mm.
Ile leave sheet mimi ndio nimebaki nayo kwa nyumba.
Aha.
Sasa Baba Junior yeye amerudi ameenda. Kumaanisha hajaenda kazi. Juu hakuna venye utapewa leave na urudi uende kazini tena, utakuwa pale kama nani na huko kazi.
Kazi. Yes. Yes. Yes.
So mimi hapo nikakasirika nikasema hawa wamenikulia blanda lakini ni sawa tu. Sasa mimi nilikaa hapo kwa muda wa miezi 5.
Eish.
Sijai pewa pesa, sijai fanya nini, kenye tu nataka unatumaniwa unaletewa.
Na hajai rudi.
Hajai rudi.
Wow.
Hatujaiongeleshana kwa simu.
Mm.
Mimi nikitaka tu kitu niende niambie mama yake.
Mm.
Hivyo tu tosha.
Mhm.
Na mama yake anatumana. Ni kama sasa alikuwa anamtumia pesa.
Mhm.
Sasa huyu mama ni anashughulika kila kitu.
Mm.
Mimi nikasema hapa njia ya kuua panya ni nyingi sana.
Mm. Yes.
Mimi wacha nijifanye mjinga kabisa na sitawaonyesha kama kuna kitu najua.
Mm. Yeah.
Mimi hiyo boma si rahisi sana ati wana associate na watu.
Mm.
Hakuna watu wanakuja kuja huko ovyo ovyo.
Yes.
So mimi nilikuwa na nikaanza ile tabia ya sitaki watoto waniendee maji.
Mm.
Wacha mimi mwenyewe niachie watoto niende mtoni.
Mhm. Yes.
Aya, nikaanza kuambia kuna msichana ameolewa hapo, namwambia twendeni mtoni.
Mm.
Mimi sasa nilikuwa nataka hiyo wasianze kunishukushuku.
Mm.
Sasa kuona tumeanza kuenda sasa tumezoea soeana sana.
Mm.
Sasa mimi nikaanza kutafuta venye naweza amuka tu peke yangu na niende mtoni na wasinishuku.
Yes.
Lakini sasa venye naenda mtoni pale ndio natafuta kuna mtu tu unaweza ona huyu unaweza ongea naye ama huyu ni aje.
Mm. Mm.
Nikakuja nikapata msichana mmoja ni wa hiyo familia tu, lakini sasa huyo ni kama ananiita mama sasa mimi.
Clan. Mm. Mhm.
Tukaongeleshana, akaniambia tunasikia bwanako alienda akakuacha. Unajua huyo mama vile anakuwa mbaya.
Mm.
Sasa huyo msichana alikuwa ananiambia huyo mwanaume hata anaoanga wanawake, huyo mama ndiye anafukuza.
Yes. Mm.
Pole pole tu nikasema oh.
Mm.
Na nikamuuliza naweza pata, akaniambia hata hawezi kuja.
Mhm.
Hapo sasa wewe ulifika mwisho, huwezi toka hiyo boma.
Wow.
Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Nikamuuliza ninaweza pata aje mtu mwenye anaweza ninunulia vitu, mimi nipate tu fare ya kwenda kwetu.
Mm. Mm.
Sikumwambia kama kuna kitu kingine nitafanya.
Mm.
Akaniambia nitakutafutia.
Mm.
Sasa ujue hiyo story wenye tutaifanya juu hawa watu hawatakangi kuassociate na watu wengine kwa hiyo boma.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ile kitu kizuri nitafanya, nitajipea time, niko nataka kusomba maji mingi juu kesho nitafua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa naambia mam, hata naenda sasa nichukue watoto nipelekee mother-in-law nimwambie kesho nitafua. Sasa niangalilie hao watoto. Ukipika lunch ni hesabu watoto, mimi sitapika.
Mm.
Sasa ndio asione kama kuna kitu inaendelea.
Yes.
Sasa hiyo tumeambiana na ule mama, wewe fika kwako haraka urudi. Ndio story sasa inaendelea, anaendelea kunipea hii maneno sasa hapo.
Oh, kupanga. Mm.
Sasa tukaenda hivyo. Ye mwenyewe tu ndiye alikuja akaniambia nitakutafutia pesa kidogo, utanipea hizo vitu zako lakini mtu asijue.
Mm. Mm.
Mimi nikasema tu ni sawa, hakuna mtu atajua. Mimi nilichukua vitu nikaficha, ni yeye tu nilienda nikauzia hizo vitu.
Mhm.
Mimi nikakuja nikachukua watoto.
Mhm.
Pati mzuri kukawa mtu amekufa.
Mhm.
Sasa mahali mtu amekufa, mahali tutaenda kwa hiyo boma yenye mtu amekufa, hapo hiyo ndio njia yenye mimi nitatumia kuenda.
Eh. Mm.
Sitaki kutumia ile yenye wanajua hiyo ninajua.
Mhm.
Nataka kutumia njia nyingine yenye nilisha survey kitambo.
Mm.
Sasa nimejificha hapo.
Oh. Mm.
Sasa wakati tunaenda kwa hiyo boma yenye mtu amekufa mbali, lakini tutatumia hiyo barabara.
Mm. Mm.
Sasa mimi natembea na watoto wangu, tuko na huyo mke mwenzangu na mother in law.
Mm. Mm.
Tunaenda. Sasa si hapo niko na natembea, aka natembea na nimeshika mwingine mkono na mwingine kwa mgongo. Sasa tukienda, mimi najifanya venye mtoto ananisumbua.
Mm.
Tunaenda, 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 wana keep distance pole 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 pole.
Yes.
Juu mimi najua tuendi matanga, mimi najua mahali naenda.
Eh.
Na hiyo nyumba nimesha pora kila kitu nimemaliza.
Wow.
Hakuna kitu hapo. So nimefunga mlango vizuri, nimeweka kifunguo hapo kwa mlango.
Pesa iko kwa mfuko.
Pesa iko kwa mfuko.
Mhm. Mm.
Sasa ndio huyo sasa mimi.
Mm.
Nimeenda nikashika barabara.
Mm.
Kaenda mpaka Webuye. Nilichukua bodaboda wa baiskeli.
Mm.
Wenye nimeona tu wameenda kabisa, wameenda mbali, wameniacha.
Mm.
He, mimi nikachukua bodaboda. Kapenya na njia nyingine. Wao wanaenda hivi na mimi naenda hivi.
Yes.
Nikapandisha watoto, mimi ndio huyo. Nikaambia mtu wa bodaboda, unajua nini? Mimi kuna mahali nataka kuenda mbali sana. Hakuwa ananijua.
Mm.
Kwa hivyo kimbiza hii bodaboda yako na ni baiskeli.
Mm. Mm.
Ndio mtu asije akatoke nyuma anifuate.
Mm.
Akasema ni sawa. Tukaenda. Mahali nilienda mahali panaitwa Matisi. Kufika hapo nikapata gari, nikachukua gari nikaenda mpaka Webuye police station.
Mm.
Kwenda kufika huko nilikuwa na intention kwamba nikienda nipatane na OCPD, nitamuelezea mashida zangu atanisaidia.
Mm.
Kufika pale nikapata OCPD yuko, ameshatoka ofisi. Kaambiwa nilale, nitamuona kesho.
Mm.
So kesho kufika ndio sasa nilienda kumuona. Akaniambia hapa hatutakuruhusu uende mahali bwanako anafanya kazi. Sasa wewe nitakupea pesa, urudi uende nyumbani, enda kwanza kwa hoteli, ununulie watoto chakula, ukimaliza fare ndio hii, uende nyumbani, alafu tuite sasa huyo mwanaume akuje.
Mm.
Mimi nikasema ni sawa. Sasa amenipea pesa ya food, amenipea fare.
Eh. Eh.
Na ile ingine nilitumia jana haikuisha.
Eh.
Nikaona hii pesa inaweza nifikisha Kisumu.
Eh.
Ndio huyo mimi.
Why?
Kapanda gari, kaenda Kisumu. Kufika Kisumu, sikuenda nipate mkubwa wa polisi hapo kwa ofisi tena. Tena nikalala. Nilihostiwa na askari mmoja Mluya.
Mm.
He mama.
Mm.
Mama tukaongeleshana usiku, akanihurumia akaniambia lakini unajua bwanako amefanya kazi hapa sana, tunamjua, lakini utavumilia na venye amekufanyia si vizuri.
Mm.
Sasa kesho enda kwa mkubwa. Sasa yeye ndiye amenipangia venye nikienda kwa mkubwa, vile nitaenda niseme ndiye anielewe.
Eh. Eh.
Nikienda kuongea zangu hata nielewa, ataona naenda kusumbua huyo mtu kazini.
Eh. Yes.
Sasa nikaenda the following day, sasa very early in the morning. Nimeenda na watoto sasa kwa hiyo ofisi.
Mm.
Nikajieleza. Huyo mkubwa akachukua simu akapiga, akadaisha nataka,
Mm.
alikuwa ameenda kotini. Haya, akaitwa akakuja, akaongea akaongea akaongea, unajua Elizabeth? Yes, ni nani? Bibi yangu na watoto, watoto wangapi?
Mm.
Akasema wote wako hapo kwa ofisi.
Mm.
Hey, sasa ikawa hapo sasa nikamsomo kidogo.
Mm.
Kapewa msomo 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 msomo.
Mm.
Alafu OCPD akachukua simu akasema nipewe pesa niende, ataingilia kati, atatue ile shida yenye iko katikati yetu na huyo bwana.
Yeah.
Akasema ni sawa. So mimi nikaenda.
Mm.
Sasa after nimeenda nikafika, tulifika jioni.
Yes.
Tukapumzika. Kesho yake mwanaume akaamka akaenda kazi, akarudi, akakuja akaniambia sasa masaa ya lunch.
Mm.
Akaniambia sasa we naona umefika.
Yes.
Sasa hapa mambo ni mawili.
Eh.
Either uamue uende kwenu ama uende kwetu.
Yes.
Wewe ndio utaamua.
Mm.
Na sikulazimishi mahali popote. Wewe ndio uamue uende kwenu ama uende kwetu.
Yes.
Mimi nikamwambia mimi naenda mahali niliolewa.
Mm.
Na mahali nimeolewa nakaa na mwenye amenioa.
Mm.
Akasema hapana, hatuwezi kaa na wewe hapa. Utanisumbua sana. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi kwenu siendi kukaa na kwetu siwezi enda. So tukakaa hapa, akaniambia si ukae. Nikakaa. Sasa huyo mwanaume ikafika jioni yeye alitoka. Vile najua ametoka tu atarudi.
Yeah. Eh.
Hakuna kurudi.
Eh.
Ameenda akiendanga. Akakuja the following day.
Mm.
Hata alikuwa anakuja kama ameoga.
Mhm.
Anakuja tu anabadilisha nguo. Anaenda.
Mm.
Tena hivyo anaekelea pesa hapo kwa meza.
Mm.
Anaenda.
Mm.
Anaenda tena atakuja jioni.
Saizi uko kwa kambi wewe.
Sasa hapo, sasa venye nilitoka home, so sasa tuko na familia na nyumba zile ziko kwa kambi, Unihut, zinaitwanga Unihut.
Mm. Mm. Mhm.
Hizo nyumba kuna venye mna maskari siko partition.
Mm.
So unaweza pata askari mwenye hana bibi, mnaweza kuwa mko wawili. Hii room iko na vitanda mbili, ingine imepita hivi, ingine imepita hivi.
Ah.
Na hata mwenye ako na bibi bado zimefanywa partition, wewe uko na kapisi kako hapo, mwingine hapa, mwingine hivyo.
Mm. Wa.
So yeye alichukua nyumba nje. Alichukua nyumba nje. Sasa tukakaa hapo. Na hapo sasa ndio niliangalia hii maisha, huyu mtu anaenda akirudi, kubadilisha nguo na kuenda hivyo. Mama yake ananipigia simu ananiambia mtoto wangu si lori ya kubebana na mizigo.
Mm.
Mama yake alinipigia simu akaniambia nataka kuharibia mtoto wangu kazi na tena yeye hajakuwa lori ya kubebana na mizigo. Nikamwambia tu ni sawa.
Wa.
Mimi nikatulia hapo.
Mm.
So siku moja ile pesa nimesave save hapo kwake.
Mm.
Nilisema hapana, hii maisha sitaweza.
Mm.
Hapa nangojea kitu ingine italeta shida.
Mm.
Mimi nikachukua gari, nikaweka vitu venye yeye amezoea anaenda tu.
Mm.
Hiyo nyumba nilifagia.
After yeye ameenda.
Nilifagia. Nilihama na kile kitu, hata nguo zake nilihama nazo.
Aish.
Nilihama na kile, nyumba ikabaki ikiwa vacant.
Mm.
Kitu tu nilipakisha na sikuacha kwa hiyo nyumba. Kitu nilipakisha uniform ya kazi.
Oh.
Uniform ya kazi nilikuwa najua nikiacha kwa hiyo nyumba, sababu ya vitu zake zitamuuma, atakuja achukue hiyo uniform afiche na aanze kunitafuta akisema nimeiba uniform ya polisi.
Mm. Yes. Mm.
So mi uniform nilichukua.
Oh. Ukaenda nayo.
Nikachukua vitu zote za kazi, viatu, nini nini, kila kitu. Nikaweka kwa karatasi, nikapelekea OCS.
Oh.
Kaenda tukaongeleshana, nikamwambia afande, mimi hii maisha imenilemea.
Mm.
Imekulemea aje? Nikamwambia mimi nimeamua acha niende kwetu. Sasa na juu nimetoa vitu kwa ile nyumba na nimeona sitaacha hii uniform ya kazi kwa hiyo nyumba.
Mm.
Mimi nimeamua hii uniform, mwenye uniform akuja achukulie uniform kwako.
Yes.
Ndio hii siko zote.
Mm. Mhm.
Kamwachia. Sasa ni kama ilifika masaa ya lunch, akaitwa, kuja kuna mzigo yako hapa.
Mm. Mm.
Enda akapewa mzigo yake. Akaenda kwa nyumba akapata nyumba vacant.
Kai.
Sasa sina simu, atanitafuta aje?
Mm.
Akaenda kwa sister yangu alikuwa mbali kidogo, nika distance.
Mm.
Hakunipata.
Mm.
Hawezi enda kwetu.
Yeah.
Sasa alitulia na mimi nilienda nikaweka watoto nyumbani. Nikarudi nikakuja kujificha hapo.
Mm.
Sasa mimi nilikaa hivyo nikaona hii maisha imeshanilemea.
Mm.
Sasa wacha nitafute nyumba.
Yes.
Nikatafuta nyumba pole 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 pole, nikapata nyumba. Zile vitu sikuwa nimepeleka kwetu. Watoto after nimeweka vitu, watoto ndio nilipeleka kwetu. Juu ninajua alikuwa ananiambia watoto wangu Mluya na watoto.
Oh.
Sasa mimi nikaona huyu mtu atakuja ninyang'anye watoto, mimi nitabaki na nini?
Eh.
Hapana. Mimi nikachukua watoto nikapeleka kwetu, penye nilitafuta nyumba nikaona sasa nimetulia.
Mm.
Mimi nikaendea watoto.
Yes.
Kakuja nikachukua watoto.
Mhm.
Kaingia shule, nikatafuta kazi ya salon, nikapata mahali nikaandikwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni hivyo. Sasa tukakaa. Sasa mahali tulikuwa tunaishi, maisha ilikubali, Mungu akaleta customer ni wengi, hiyo kazi nilikuwa naifanya sipumziki.
Mm. Mm. Ya nini ya kushuka.
Na mimi nikasema sasa wamama walikuwa wananiambia wewe ukitaka kuweza mwanaume usiparare, wacha mpararo.
Mm. Mm. Ng'ara.
Ng'ara, si uko salon, ng'ara.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa najaribu bidii yangu yote ni ng'are. Mwenye ananiona aenda mwambie, yule mama aling'ara.
Eh.
Hayuko hivi hivi.
Na ni kama sasa alienda akapata ripoti. Sasa nikawa hata nimeshapata pesa, nimenunua simu.
Eh.
Watoto wako shule, maisha sasa imekubali na naona kumbe hata afadhali ningetoka kitambo.
Mm. Yes.
Sasa siku moja mali nilikuwa naishi nyuma, mbele kuna mama alikuwa wanashona huko manguo.
Mm.
Sasa wakifunga walikuwa wanapita nyuma, ndio sasa wasunguke wapite kwa barabara.
Yes.
Akitoka hivyo kitu saa 2, nasikia tena mama anarudi mbio.
Mm.
Ananiita, Mama Junior, Mama Junior, kuja kidogo. Mimi natoka mbio. Juu ameniita na haraka nikatoka.
Yes.
Ananiambia kuja. Na usiongee na sauti. Namuuliza ni nini? Kuna mtu hapa nyuma ya nyumba yako na naona kama ni Baba Junior.
Mm.
Si tulikuwa tumeishi hapo, watu wengi wanamjua.
Mm.
Mimi nikaenda, nikamwambia wewe enda, utaenda kuona. Akaenda. Sasa after ameenda ndio sasa na mimi nikajifanya vile anapita. Nikampata ni yeye tu, anaegemea tu kwa ukuta ni kama anapumzika.
Mm.
Nikaangalia.
Mm.
Nikaona ni yeye.
Mm.
Habari yako? Akanyamaza.
Mm.
Nikaenda, nakusalimia, habari yako?
Mm.
Na nikamuuliza unafanya nini hapa sasa? Unafanya nini hapa?
Mm.
Aya, tuende kwa nyumba.
Mm.
Aniongeleshi. Tukaenda kwa nyumba. Sasa venye tumefika kwa nyumba watoto wakafurahia, wakamfurahia.
Mm. Mm.
Akaingia, akakaa. Tukaongeleshana ongeleshana hapo kidogo.
Yes.
Aya, akaongelesha ongelesha watoto.
Mm.
Halafu akaniambia, hapa ndio mnaishi?
Mm.
Nikamwambia, si unajua hapa ndio tunaishi, ndio maana umepatikana hapa.
Mm.
Akasema hapana. Najua nimeishi kukutafuta, naambiwa mara sijui unaishi wapi, unaishi wapi.
Mm.
Mpaka venye siku moja nilikufuata nikaona unapotelelea hapa. Nikamwambia ulinifuata yeye.
Mm.
Alafu mbona siku hiyo usingekuja mpaka kwa nyumba?
Mm.
Hapana. Nilitaka tu nijue ukweli.
Mm. Yes.
Kama sasa ulikuwa unataka kujua ukweli gani? Akaniambia mimi, wacha nikwambie, kusema ukweli hata sitaki mambo mingi.
Mm. Mm.
Naona tu siku moja nitakuua.
Ah.
Namuuliza kwa nini?
Mm.
Ati watoto wangu.
Mm.
Watoto wangu hawa, hawa.
Mm. Mm.
Hapana. Najua hata akisema hivyo watoto ni wadogo, hawaelewi yeye anasema nini.
Yes.
Sasa mimi nikamuuliza, wakati unasema utaniua, nimekufanyia nini?
Mm.
Ati hapana, ile madhara umenifanyia, ile aibu umenifanyia, hapana, hapana.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikamwambia wewe venye utaona, lakini mimi nishasonga mbele na maisha yangu.
Mm. Yes.
Haya, akakaa hapo. Nikaona hana shughuli ya kuenda.
Mm.
Nikamuuliza unaenda saa ngapi?
Mm.
Akaniambia naenda.
Mm.
Sasa venye nilimuuliza hivyo tena ni kama hiyo pili mkwasa.
Mm.
Akaamuka. Akaambia watoto, we, nimeenda, nitakuja kesho bye.
Mhm.
Akatoka hivyo akaenda.
Mhm.
Sasa hiyo kesho yake, sasa mimi nililala nikijiuliza huyu mtu kwani ako na shida gani? Haya, kesho yake si sasa mimi nilikuwa najiuliza siaenda kalale mahali alikuwa analala nikiwa huko chini.
Yes. Yes.
Haya. Sasa kesho yake akatokea kazi kitu saa 10. Akakuja mpaka kwa ile salon yenye nilikuwa nafanya.
Mm.
Akakuja akaniambia kuja. Nikaenda. Kufika hapo akaniambia nataka tuende kwa nyumba. Nikamwambia mimi niko na customer.
Mm.
Hajafika lakini namngojea kuja.
Yeah.
Akaniambia tuende kwa nyumba. Si lazima kazi ya nywele ikulishe.
Mm.
Tuende kwa nyumba. Mimi nikamwambia na sasa mimi mahali nimefika.
Mm.
Unakumbuka tulijuania kwa nywele?
Eh.
Uliniambia utanifungulia salon.
Yes.
Hapa nimeandikwa, hukuwahi nifungulia salon.
Mhm.
Sasa mimi utaningoja mpaka saa zile nitamaliza kazi yangu, ikifika masaa ya kwenda kwa nyumba ndio tuende.
Mm. Yes.
Unajua alikaa.
Mhm. Mm.
Alisema haendi, alikaa.
Mm.
Client akakuja, mimi nikashuka nywele, nikamaliza, watoto wakatokea shule. Walikuwa wanaenda wanabadilisha nguo wanakuja kwa salon sasa. Kuja wakapatana baba yao sasa amekaa hapo.
Mm.
Kwa nimempea kiti amekaa hapo nje ya salon. Si sasa akakaa hapo, mimi nikamalizana nywele, sasa tukaenda kwa nyumba.
Yes.
Sasa venye tumeenda kwa nyumba sasa ndiye ameenda kuniambia sasa unajua nataka kuniambia mambo mawili.
Yeah.
Tunarudiana ama haturudiani? Na naona kama anaongea na ubaya.
Mm.
Mimi nikamwambia mimi nimeshasonga mbele.
Yes.
Wewe kitu utafanya, rudi tu kwenu, uende uoe msichana wa kwenu mwenye hata mnaelewana kwa lugha moja.
Mm. Yeah.
Juu naona mimi mtu wa Kiswahili hatuelewani.
Yes.
Sasa wewe enda tu kwenu, ama ukiona mimi si hivyo, tafuta tu msichana huku.
Mm. Mm.
Si bado ni Kuria.
Yeah.
Ukiona Wakuria ni wazuri, tafuta tu msichana. Kuna mwingine bado.
Mm.
Tafuta huyo uoe.
Lakini mimi nimeshasonga mbele.
Yes.
Akaniambia ni sawa. Akauliza watoto, mmelipiwa shule? Akasema, watoto akasema bado hatujalipiwa shule.
Mm.
Katoa shilingi 2000. Akaekelea kwa meza akasema kesho enda lipia watoto. Akatoka akaenda. Sasa siku hiyo ingine the following day, sasa unajua hizi siku amezifuatanisha tu. The following day tena akakuja kitu saa 1. Amekuja tu mapema, sasa hiyo saa 1 ni mapema.
Mm.
Kufika tu na yeye amefika. Aya. Sasa nikaanza kujiuliza kwa akili yangu, sasa huyu mtu anataka tuhamie hapa na yeye tena.
Mm.
Siku hiyo nikaona amekuja, mimi nikapika tukakula. Ametuma watoto waende soda. Watoto wamefurahia. Nikamuuliza alafu tunafanya aje? Akaniuliza kuhusu nini? Akaniambia mimi, wacha nikwambie, kama hatutaishi na wewe nitakuua.
Ah. What?
Utaniua eh. Tena unaniambia hivyo leo mara ya pili?
What?
Akaniambia nakwambia ile kitu imeshaingia kwa akili yangu.
Aliconfess tu hivyo.
Nikamwambia sasa ile kitu utafanya basi mimi sitaki ukuje hapa kwangu.
Eh.
Wewe tulia pale chini. Chukua mimi sikuja kukuchokoza kwa kambi. Na sasa wewe pia usikuje kunichokoza hapa.
Mm.
Juu ikifika hapa hata mimi sasa nitatafuta security yangu. Juu hapa ni kwetu Kuria.
Eh.
Si nitaambia Wakuria unataka kuniua? Eh? Haya. Sasa akaniambia wewe utaambia Wakuria, hao ndio wanalipa hii nyumba, hao ndio wanalipa hii nyumba. Ni sawa, tutajua sasa.
Mm.
Sasa mimi nikaona huyu mtu anakuja kuniambia mara ya pili ataniua. Mimi nikatoka. Nikamwambia hii nyumba mimi sasa sitakaa.
Mm.
Aliona venye nimetoka hapo nikaenda kwa jirani nimekaa huko. Hata hakujua kama nimeenda kwa jirani. Nashinda akiuliza watoto mama ako wapi, mama ako wapi. Na mimi nasikia tu mama ako wapi, mama ako wapi.
Mm.
Baadaye akasema acha niende, nitakuja kesho. Sasa venye ameshaenda ndio mimi sasa nimerudi kwa nyumba, nikakuja nikafunga nyumba, tukapika, tukakula, tukalala. Sasa kesho yake mimi nikaamka kwenda station. Nikaenda nikamripoti huko. Nikaambia, nilienda kwa OCS nikamwambia mimi kuna mtu nimekuja kuripoti hapa, ananisumbua. Nani? Akasema ni bwana yangu. Huyu mtu tumeshindana na yeye maisha ya ndoa.
Mm.
Ile kitu sasa imebaki, mimi nimeshasonga mbele na maisha yangu. Nang'ang'ana na watoto. Yeye asikuje kunisumbua. Juu mimi sikuja kumsumbua kwa kazi yake. Yeye anakuja kunisumbua kwa kazi yangu. Akaitwa. Wakati aliitwa akakuja akaongeleshwa, kila mtu akaongea yake na mimi nikaongea yangu. He, akasema hapana. Akaambia huyo OCS, afande sikudanganyi. Unaona huyu mwanamke huyu nitaua.
Ai, hii ni mara ya tatu.
Huyu mwanamke huyu nitaua. Kama si hivyo nitakata hiyo miguu yake.
Wa.
He.
Wa.
Sasa mimi sasa huyo OCS akaniambia, Mama Junior, kitu utafanya? Wachana mambo mingi, wewe enda, mimi nitamuongelesha, wacha kwanza hiyo hasira iishe. Sema ni sawa. Mimi nikatoka nikaenda, nikasema bora nimeshapiga ripoti.
Mm.
Nikatoka nikaenda. Sasa tukakaa wiki moja hajakuja.
Mm.
Hiyo wiki nyingine yenye ilifuata akanipigia simu. Akaniuliza, watoto wako aje? Nikamwambia wako salama. Kwa hivyo uliamua watoto wangu sitakaa na wao?
Mm.
Nikamwambia hapana, si ati niliamua. Wewe wakati utataka watoto, kuja chukua watoto uende ukae nao alafu rudishe. Akaniuliza, ulisikia wapi Mluya anafanyanga hivyo?
Eh.
Nikamwambia sasa tutafanya nini? Na maisha ya ndoa yameshatushinda sisi wawili. Akasema ni sawa.
Mm.
Akakata simu. Sasa tukakaa. Hiyo siku ikaisha. Siku ingine ikaisha.
Mm.
Sasa ilikuwa siku moja. Ilikuwa on Thursday. Thursday. Huyo mwanaume alikuja.
Mhm.
Kuja akafika kwa nyumba. Alikuwa anafanya na CID.
Mm.
So yeye si mtu anaweza acha bunduki kila mahali. Kila wakati yeye ako na bunduki.
Yes.
So akikuja, amekuja akatoa hiyo bunduki yake akaekelea kwa meza. Kaona akatuma mtoto, kasichana kakubwa. Kaenda kaleta soda, kaleta soda. Mimi nikapika vizuri tu.
Mm.
Tukakula, kakataa kukula yeye.
Mm.
Nikaanza kujiambia labda sasa leo ndio ile siku.
Eh.
Na mimi nikasema, he, mimi nitaambia jirani.
Eh. Yes, yes.
Nikaambia jirani, unakumbuka venye nawaambia huyu mtu ataniambia ataniua.
Eh.
Sasa mimi nimepika hajakula.
Mm. Yes.
Na huyu mtu ako na fujo, hata hataki kuniongelesha, anaongelesha tu watoto, lakini amekuja kwangu, nyumba yangu yenye mimi nalipa, hapa ni kwangu.
Yes.
Haya. Kafika wakati akaniambia nisiweke watoto walale.
Mm.
Nikamwambia hapana, watoto wasilale. Acha tu wakae hivyo kwanza.
Mm-hmm. Yes.
Kwani kesho hawaendi shule? Nikamwambia acha tu watoto. It was on Thursday.
Mm.
He, kidogo kidogo akaniambia wacha nikwambie. Umeamua hao watoto sitakaa na wao.
Mm.
Watoto wangu sitakaa na wao.
Yes.
Kwa hivyo ile kitu utafanya ni either uhame hii town, ama nitakukata hii miguu, ama nitakufunua hii bakuli. Sasa alikuwa ananiambia wakipiga mtu risasi hapa, ati hii kitu inafungukanga.
Yes.
Ati hii kitu inafungukanga.
Yes.
Sasa akananiambia nitakufunua hapa ama nikukate miguu.
Wow.
Nikamwambia ni sawa. Nikaona hata mimi nimechoka sasa.
Yes.
Juu wewe unakuja kunikasirisha mahali mimi naishi na mimi ndio nang'ang'ana kulipa hiyo nyumba.
Mm.
Wewe umeshindwa na familia. Mimi nakulelea.
Mm.
Si wewe uende tu ukaishi mahali ulikuwa unaishi tukiwa kwa ile nyumba ulikuwa unatuacha unakuja tu kubadilisha.
Yes. Exactly. Yes, yes.
Sasa wakati ilifika hapo mimi pia nilichoka. Nikaona wewe tukijuana zile za kwanza kwanza tumeoana.
Mm. Mm.
Si unaulizanga mtu hii simu unaweza operate aje?
Eh.
So mimi alishanifundisha bunduki. Na sikusahau, nilisahau. Alishanifundisha bunduki. Akikuja na hii alikuwa ananiambia hii unaweza fungua hivi, hii unaweza fanya hivi, hii ukifanya hivi itakuwa hivi, hii ukifanya hivi itakuwa hivi, unaona?
Alikufunza kila kitu. Kai.
Alafu sasa leo amesahau.
Eh.
Sasa mimi nikaona wewe pia nimejaribu kukua mpole sana kwako, nimechoka. Nikamwambia sasa sikia, hapa ni kwangu.
Mm.
Hapa ni kwangu. Mimi umenifika mahali umenifika. Hapa ni kwangu. Na kwangu hutakuwa unakuja kunipea stress.
Yes.
Akasema unataka tufanye aje sasa? Unataka tufanye aje? Nikamwambia mimi nimesema kwangu utakuwa unakuja na adabu.
Yes.
Kwangu utakuja na adabu.
Yes.
Sasa hapo tukiongeleshana hapo alinipea kofi moja. Kofi. Na mimi nilikuwa nataka hiyo kofi juu ninaona wewe unanisumbua na hapa ni kwangu. Na naona hii bunduki si ati ameweka mahali inafaa kukua.
Eh.
Amewekelea hapo kwa meza na mimi nikasema wewe kila siku unakuja kuniambia hapa utaniua utaniua. Sasa si afadhali mimi leo ndio nikuchokoze na mimi nichukue bunduki nikuue nayo.
Kai.
Ha? Yeye sasa venye anaongea hivyo ni kama sasa venye unaongea umeshasukuma kitu pale, sasa unaongea tu unaongea tu unaongea tu.
Mm.
Sasa venye alinipea kofi, mimi niling'ang'ana nichukue hiyo bunduki.
Mm.
Na sasa yeye hata kubali nichukue. So ni kung'ang'ana, ni kung'ang'ana na bahati mzuri.
Of course. Eh.
Sasa hiyo kung'ang'ana nimeshashika. Sasa ni kung'ang'ana, ni kung'ang'ana, ni kung'ang'ana.
Mm.
Si kuna hako ka kitu kenye ukishika hivi kama iko na risasi itatoka.
Eh.
Sasa
Ilikuwa ready ushakok.
hako ka kitu venye nimekashika hivi risasi imetoka. Venye risasi imetoka. Hi. Sasa ni kung'ang'ana hapo ndani tu. Sasa unajua hata watu walikuwa wanafikiri he ni nini sasa risasi au watu wanapigana marisasi hapa ndani.
Eh.
He, wale maaskari wa patrol walikuwa tu hapo karibu. Watu wamekuja, nduru ni mingi, nduru imekuwa mingi, watu wamekuja ni wengi.
Yes.
Hiyo mlango sasa watakanyaga wafunje mlango watu waingie ndani. Ni nini?
Mm.
Sasa wale maaskari wa patrol wamekuja.
Mm.
Kapata sasa ni sisi tunapigana hapo ndani. Mara moja wameshapiga hiyo bunduki venye risasi lilia hivyo, walipiga simu station.
Yes.
He, ndio sasa wamekuja. OCS ndio huyo amekuja. Maaskari na gari. Shida ni nini?
Mm.
Sasa tunaelezana hapo, hata hakuna kitu tunaelezana.
Mm.
Wakamchukua wakaenda na yeye.
Yes.
Mi kesho yake nikakuja nikaitwa. Mi nikalala hapo na watoto.
Mm-hmm. Yes.
Kesho yake nikakuja nikaitwa niende station niandikishe huko statement.
Mm. Yes.
Nikaenda.
Mm.
Sasa wakati nilienda station nikaenda nikaandikisha statement na lakini hawakunifanyia haki.
Mm.
Juu after kumbuka pale mwanzo nilikuwa nimeshaenda nikamreport.
Mm.
Sasa wakati nimeenda kuandikisha statement, OCS amesema unajua hii kitu inaweza kukufunga vibaya sana. Wewe ni raia, hata kama wewe ni bibi ya askari, wewe ni raia.
Yes.
Hauna ruhusa ya kugusa bunduki ya askari.
Police. Mm.
Unaharibu risasi ya serikali. Sasa unataka tufanye aje?
Mm.
Naye sasa kaanza ni kama sasa anataka ananipea option mbili. Nikubali turudiane na huyu mtu, hiyo maneno iishie hapo, ama watanipeleka kotini.
Mm-hmm. Mm.
Hey, mimi nikaona wacha niende kotini.
Yes.
Mimi huyu mtu hatutarudiana na yeye.
Mm.
Niko najiuliza kwa nini?
Mm.
Hey, mimi nikakataa. So akaniambia utaenda, it was on Friday.
Mm.
Ukuje Monday, ukikuja Monday utaenda kotini.
Yes.
Nikamwambia ni sawa, nitakuja. Mimi nikatayarisha watoto on Monday, wakaenda shule. Mimi nikatoka tu vizuri. Nikaenda, nikafika hapo station sasa. Nikafika huko, wakaniambia unajua umeshatayarishiwa faili yako. So kitu tutafanya, enda kotini. Sasa tukiwa sasa tunaenda hapo, kuna askari mmoja akaniambia, Mama Junior, wewe enda kotini. Lakini ujue hata heri usingekuja, ungeamua tu uhame hapa. Lakini juu umeshakuja, enda kotini na mashtaka yenye umewekewa uende kuba. Kamuuliza nini nimewekewa? Tumewekewa wewe ulifanya fujo. Fujo gani sasa? Wapi?
Yes.
Wewe enda tu kotini utasomewa mashtaka utasikia. Mimi nikaenda kotini. Wakati nilienda kotini, kafika mahali watu waliitwa wakaitwa wakaitwa, ikafika na mimi mahali nikaitwa. Wakati sasa niliitwa, nikasimama, nikaenda huko mahali watu wanafaa kwenda. Nikasimama hapo, nikasomewa mashitaka, nikasomewa mashitaka. Alafu magistrate mwenye anatusomea hiyo mashtaka ni rafiki ya huyo bwanangu sana, mtu mwenye anajua hawezi taka kufaili huyu mtu, ni lazima atamfavor.
Oh. Yes. Yes.
Sasa mimi mashtaka nilisomewa sijui nini nini hiyo sasa yenye ulijaribu kuua mtu, haribu risasi ya serikali.
Ish.
Nikasema ndio. Unakubali ama unakataa? Nikasema ndio. Nikafungwa mwaka moja.
Wa.
Nilikuwa nafikiri ni rahisi. Hata sikuwa najua kunaenda aje. Mimi nilikubali tu, nikafungwa mwaka moja. Hiyo mwaka moja ilikuwa mwaka moja kafu. Sijui hata kafu ni nini. Juu sijai enda mimi kotini hata nisikie ni aje mashtaka inakuanga aje.
Yes.
So nimesikia tu ati nimefungwa mwaka moja kafu. Sijui kafu ni nini. Sasa wacha niende niambiwe sasa napelekwa prison. Nauliza na watoto wangu. Simuniache kwanza basi niende nipange watoto. Hapana. Nikakumbuka huyu mtu ataenda kuchukua watoto. Sasa nipe simu kwanza nipige mama yangu akujie watoto. Sasa nikapiga simu nyumbani. Mama yangu sasa akakuja akachukua watoto. Na sasa ndio sasa akuja ambiwa sasa na watu sasa nini kumekuwa.
Mm.
Ile maneno yote imeshafanyikana hapo, mimi sijai sema hata. Sijai waambia.
Mm.
Mimi na deal na yeye kimya kimya tu.
Umenyamaza tu. Eh.
Kimya kimya tu.
Kijeshi.
Kimya kimya tu.
Mm.
Juu sasa nitaenda kuripoti wapi? Na mwanzo tukijuana na huyo mtu nikienda pale mara ya kwanza walimkataa. Wakasema Mluya hapana. Mluya hapana.
Yes.
Sasa leo hii sitapeleka pale malalamishi.
Mm. Mm.
So mimi sasa niliamua tu acha niende.
Mm.
Sio jela hiyo mwaka moja sasa itaisha lini, lakini sio jela watu wanaishi.
Mm.
Nikaamua tu acha niende hiyo jela. Nikaenda. Kufika pale nikapata life jela ni ngumu. Si vile unafikiria.
Mm.
Kitambo kopu na hiyo hali si rahisi.
Yeah. Mm.
Nikaona hiyo ni dunia ingine.
Yeah.
Kai. Kaenda pale nikaenda nikapata rafiki yangu. Alikuwa anaitwa Shiro. Shiro pia yeye alikuwa amefungishwa na bwana yake. Sasa nikaenda nikaona sasa kumbe maisha sasa inaendanga aje.
Mm.
Kakaa jela nikasabu kifungo mpaka nikamaliza. Hiyo 1 year lakini iko na remission.
Mm.
Hiyo 1 year iko na remission ya 4 months.
Okay.
So mimi nilifungwa miezi 8.
Okay.
Nikamaliza miezi 8 nikatoka.
Nje.
Nikakuja nje sasa nikawa tena raia. Sasa wakati nilikuwa raia, mimi siku moja sijui sasa huyo mtu alinionea wapi, akatumana ripoti sasa kuja kwetu nyumbani. Ni mbali, ni distance.
Mm. Mm.
Akatumana ripoti kwamba mwende mwambie mama ya huyo msichana kwamba huyo mtoto wake nitaua.
Tena.
Yeye ndiye atalea hao watoto.
Sushafungwa miezi 8.
Hajatosheka bado.
So nini ingine anataka?
Hajatosheka.
Yes.
Sasa mimi wakati nisikia hivyo sasa mama yangu naye sasa venye alisikia hivyo, alinipigia kelele akaniambia sasa utatoka hapa nyumbani, huyu mtu atakuua.
Na jela life ilikuwaje?
Atakuua. Ngumu sana, ngumu.
Mm. Mm.
Ili nikafika jela kai. Siku moja ni kama huko siku 100.
Okay.
Aki kitambo malize siku moja ama wiki moja.
Mm.
Si rahisi.
Yeah.
Si rahisi. Mimi siwezi penda hata mtu aende jela.
Mm.
Sababu maisha huko kuna wakati unaamkanga siku ni mzuri, kuna wakati unaamkanga siku ni mbaya. Ukisikia za zingine wafungwa wametoroka mahali fulani, hata ni mbali. Siku hiyo wafungwa wanapitianga kichapo jela.
Ile hujaiona. Jela zote.
Za wanawake.
Kwa sababu mimi yenye nilikuwa, ukisikia tu wafungwa walitoroka mahali fulani, hata ni wafungwa wanaume. Siku hiyo mnatandikwanga, hata ukipita tu mahali unaona tu mtu anakuonea tu anakuchapa. Wewe unataka kutoroka? Unaona, unachapa chapa tu ovyo ovyo. Yaani siku hiyo hamuna peace, hamuna peace kabisa. Kufanyishwa kazi ovyo ovyo, lakini
So women prison inakuanga aje? Inakuanga, hebu tueleze vitu ambavyo zinafanyika pale. Kuna kunyanyaswa, kuna mambo kama gani kule?
pale prison mi siwezi penda mtu aende jela. Kulingana na mimi venye nilienda pale, kuna kazi mtaamka mfanye. Ukienda jela, unaenda unaandikiwa, unajua kufanya nini? Unajua kufanya nini wewe? Lazima upewe kazi jela. Kadi yako ile ya jela, hiyo kitambulisho ya jela inasema nini? So hiyo kitambulisho yako ndio unatembea nayo kila mahali unaenda. Na iko na namba yako. So ukishaenda ufike pale, kuna sasa huwezi shinda ukifanya hiyo kazi the whole day. Aya, kuna mkubwa fulani anataka kazi iende ifanye kwake usafi. Kama mimi sasa kuna mama alikuwa ni officer in charge. Alikuwa deputy officer in charge. Akawa ametuchukua mimi na rafiki yangu mwenye sasa rafiki wa jela, tumeshakuwa marafiki sasa. Sasa unaenda kumfanyia usafi. So ikifika saa 4 mnatolewa kwenye mko kwa ile department yenye umeandikiwa. Unatolewa hapo, kuna huyo askari atakuja kuchukua awapeleke muende kufanya huko usafi.
Okay.
Lakini ujue hizo vitu serikali haitaki.
Oh.
Haiko kwa sheria ya jela.
Mhm.
Hapana. Hiyo ni kunyanyasa mfungwa sasa.
Mm.
Sasa hao maaskari wanatupeleka na wanatuambia, unajua nyinyi ndio mnapendaga kutumika vibaya. Kwa hivyo ukipenda kukataa hii kazi utakataa. Sasa tukamuuliza na tutafanya aje sasa? Si mkatae. So ile kazi tuliifanya, tukaifanya, tukaifanya, tunaifanya. Sasa zingine anakuita unaenda unapika chapati kwake, na hiyo chapati hutaonja hata moja.
Mm.
Unapika na ni hivyo, unapika kama askari amekusimamia.
Mm.
Na umalize utoke hapo, wewe utashiba na hiyo harufu.
What?
Huwezi onja. Kama ni nguo umeenda kupiga pasi, unaenda unapiga nguo pasi, unapiga pasi, unapiga pasi, unamaliza unatoka. Ni hivyo, urudi kuja kukula ile chakula yako ya jeri na kungojea. Haya. Sasa mimi nilikaa pale nikaona tukaongea na huyu rafiki yangu tukasema tutafanya tu tuachane na hii kazi. Tukapanga siku moja kwa sababu hii kazi si kazi tumekuja kufanya jela. Hata anafanya kinyume, tumeshajua sasa sheria zetu, haki zetu.
Mm.
Tukasema tutakukomesha. Sasa siku moja tukapelekwa twende kufanya hiyo kazi. Alikuwa anaenda yeye, twende tufanye kazi kwake, ndiye akuje sasa hiyo weekend alikuwa anaenda, ndio sasa akuje Monday. Pate nyumba yake ni safi, mmeshaosha vyombo, mmefua nguo, mkapiga pasi, kila kitu kila kitu kwa hapo. Na sasa wakati amekuja mtakuwa mnaenda kumpikia.
Mm.
Ni mumama.
Mm.
Mtakuwa mnaenda kumpikia, mnafanya kila kitu. Na hiyo chakula huwezi onja juu unakuwa umesimamiwa na huyo askari hapo.
Kwa.
Sasa siku moja tulipanga hivyo, tukasema leo tukienda ndio huyu mama achane na sisi.
Mm.
Tutamfanya madharau.
Mm.
Hii kazi ndio tuikatae. Tuende venye ameweka hizo vitu, amepanga sabuni mabesheni, tuchote maji, tunaweka sabuni, tulichaza maji mabesheni zote, tukamwaga omo besheni zote, tukachukua nguo unaweka, unaweka hapa, unaweka hapa, unaweka hapa, unaweka hapa. Hivyo tu na hiyo omo. Unajua kama hujaikoroga hivi inabakingi tu na hiyo unga unga.
Mm. Eh, eh.
So unaweka hivi, unaweka hivi, unaweka hivyo, besheni ya mwisho unaanika.
Eh.
Viatu tukafanya hivyo the same. Tulikuwa tumechoka na ile kazi.
Mm.
Juu saa zingine unaenda unasugua hiyo nyumba, unachukua brush, hiyo ni jiki na omo.
Mm. Yeah.
Unachukua brush na steel wire.
Mm.
Unaosha hizi tiles mpaka inang'ara.
Eh.
Akisimama pale aone kama haimuliki, anakuambia bado rudi.
Bado. What?
Na mnaweza sugua hapo wiki mzima.
Eh.
Wiki mzima. So tukasema hapa ndio tuachane na hii kazi, tutafanya hivyo.
Yes.
Tukaweka hivyo tukaacha. Tukaambia huyo askari wewe akikuja wewe asikuulize kitu. Wewe sema tu ulipeleka wafungwa wakafanya kazi. Sasa wakati alikuja nikaambia Shiro, Shiro, kitu tutafanya. Ukuwe tayari. Juu tutachapa kichapo yenye hujaiona na hii maneno anafanyanga chini ya maji. Tunataka hii maneno ijulikane.
Eh.
Kwa hivyo wewe wakati utakuwa umeitwa, tukiitwa lazima tutaitwa. Lakini mwenye ataitwa wa kwanza, tukifika pale twende, usikubali uchapwe. Sasa tutafanya aje? Usikubali uchapwe. Nikamwambia mimi nikiitwa wa kwanza mimi nitapiga nduru. Tulikuwa tunajua ukipiga nduru jela unaleta tension. Alafu jela ya wanaume iko kando hivi, hii ni ya wanawake. So Shiro ndiye aliitwa wa kwanza.
Mm.
Alisema wale wafungwa wawili walienda kufanya kwangu kazi wakuje. Tukaitwa. Asubuhi na mapema tukaenda kwa ofisi yake.
Mm. Mm.
Kufika hapo kwa ofisi, Shiro akaenda anakuingiza miguu hapa. Kichwa yako inaingia hapa Kwa miguu yake.
Wa.
So ni kukutandika, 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 kukutandika.
Mm.
He. Shiro akachapwa, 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 akachapwa na mimi saa hiyo niko hapa hapa kwa mlango hapa nje nangojea.
Mm.
Unajua ndani ako na askari anamchunga pale.
Mm.
Anachapa tu na kuna askari mwingine anamchunga.
Mm.
Na mimi hapa niko na mwingine ananichunga.
Mm.
Mimi nikasema mimi hata nilikuwa naambia ule askari, jua sasa tuko marafiki na wao. Nikamwambia mimi sitachapwa. Mimi utafanya nini? Nikamwambia mimi sitachapwa. Sasa wakati Shiro alitoka, mimi sasa akasema na wewe Kirambo ingia. Nikaingia. Akaniambia lala chini. Mimi sikulala. Wakati alinyanyua ile kiboko niibe niwekelee sijalala. He, mimi nilipiga nduru. Nikapiga nduru mrefu. Nikapiga nduru. Kupiga nduru kabisa yenye haishi. He, watu wakakuja, maskari wengi wakakimbia kutoka pale kwa men, wakakuja mbio. Na wale wote wako kazi wakakuja ni nini? Sasa mimi niko hapo nikimwambia haki hapana, hapana, mimi haki usinichape, usinichape. Wakakuja ni nini? Sasa mpaka officer in charge akakuja. Ya asubuhi. Wakati alikuja sasa ni nini? Tunaelezea nini tulifanya? Hata Shiro sasa si ameshafukuzwa akaenda, ikabidi sasa arudishwe. Ni nini? Kila mtu sasa anaelezea venye tulifanya na yeye sasa hawezi sema tulifanya nini. Tulienda tukafanya kazi, anasema tukufanya vizuri. He, sijui sasa walifunguliana mashtaka, sijui walifanya aje. Hiyo ni kudhulumu mfungwa.
Mm.
Na kidogo kidogo nikasikia amepigwa transfer ameenda, alitolewa hapo kabla mimi nitoke jela.
Mm. Oh. Mhm.
Alitolewa hapo.
Mm.
So hali ya jela si nzuri.
Ya ukatoka.
Na pale imagine hakuna jela, hakunanga mtu mkubwa na mdogo.
Mm. Mm.
Kufanyishwa kazi, hata unaonaga mama mkubwa unafanyishwa kazi yenye hata. Yaani bora wewe ni mfungwa.
Mm.
Mfungwa ni mfungwa jela.
Yeah.
Hainanga mtu mkubwa na mdogo. Kazi mbaya sana.
So ukawa uko nje.
Mimi sasa nikaenda nje. Kawa sasa ametumana ripoti, mtu akaletea mama yangu ripoti ataniua.
Akasema atakuua. Mm.
Sasa mimi wakati ripoti ilikuja, mama yangu sasa alikuwa mkali, akasema hapana.
Yes.
Hapana, sasa wewe kitu tutafanya, kuna sister yangu alikuwa Nairobi. Akasema mimi nataka uende ujifiche huko kwa sister yako, hawezi kutafuta kupata Nairobi. Na sasa hivyo ndivyo mimi nilitoka nyumbani. Nikakuja Nairobi nikasema, hebu niende, si Nairobi kuna salon.
Mm.
Si huko ni town kubwa.
Mm.
Nikakuja Nairobi. Nikakuja kwa sister yangu nikakaa, nikaona venye hali iko si kubaya.
Mm.
Kwa nimekuja na mtoto mmoja.
Mm.
Nikapanga nyumba, nikashuka shuka, nikapata pesa, nikapanga nyumba.
Mm.
Halafu tena nikarudi, nikaendea sasa wale wengine. Wakakuja sasa nikawaingiza shule. Na maisha ikaendelea. Sasa tukiwa hapa, hakuwa nipigie simu tena.
Ukiwa hapa Nairobi.
Yeah.
Mm.
Hakuwa nipigie simu. Hata watu wao hawakuwa nipigia simu. Lakini sasa siku moja after hiyo ni 2012.
Mm.
Ilikuwa 2012 nikikuja Nairobi. Sasa ikafika mwezi wa tatu. Mwezi wa pili, sorry.
Yes.
Mwezi wa pili ndio sister yake siku moja akanipigia simu asubuhi na mapema Sunday. Akaniambia, shemeji, habari yako? Nikamwambia ni mzuri. Mko aje? Tuko salama. Nilikuwa nakwambia ulete akina Junior nyumbani.
Eh.
Nikamuuliza kwa nini, lakini venye alinipigia simu nikasikia uoga, yani ile kitu mbaya.
Mm.
Nikamuuliza kwa nini? Ati baba yao anawahitaji.
Mm.
Nikamuuliza kwani ni mgonjwa? Juu mimi kikwetu najuanga mtu akihitaji mtu, huyo mtu ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Nikamuuliza ni mgonjwa? Akasema hapana, wewe leta watoto nyumbani.
Mm.
Nikamwambia na sina fare, basi nitumie fare nilete watoto nyumbani. Hapana, si uko Nairobi.
Mm.
Si uko Nairobi, wewe leta watoto nyumbani. Baba yao anahitaji.
Mm.
Mimi nikasema weka.
Mm.
Hiyo biashara ikaishia hapo.
Mm.
Sasa ikawa sasa after 2 weeks akarudi tena siku nyingine akanipigia simu.
Mm. Yes.
Shemeji, habari yako? Mzuri. Junior wako aje? Ni wazima. Sasa nilikwambia ulete watoto nyumbani baba yao akiwa hai ukakataa. Sasa amekufa. Leta watoto sasa wakuje wamzike. Na mimi nikakata hiyo simu pia. Nikasema hebu kwanza nipumzike. Nisikie hiyo nayo ni gani.
Yeah. Sikuwa naingizwa box tena.
Nikasema kama ni kweli amekufa watanitafuta tena.
Eh.
Nikakaa tena simu sasa zikaanza kupigwa. Hii ikikata ingine ingine. Sasa ndio wananitafuta.
Mm.
Nauliza ni nini? Kwani alikuwa mgonjwa? Mungu niambia kama ni mgonjwa.
Mm.
Kasema wewe usiulize maswali mingi, wewe kuja tu nyumbani.
Nikamwambia na sina pesa, si mnitumie pesa. Akasema wewe uko Nairobi, wewe kuja tu nyumbani.
So watu umefea.
Hawatumi, ananiambia wewe uko Nairobi, wewe kuja tu nyumbani. Nikasema ni sawa, nitakuja.
Nani aliwaambia uko Nairobi kwanza?
Walikuwa wanapeleleza ile hata huwezi jua.
Ai.
He, napeleleza huyu mtu hata kitambo.
Chini ya maji.
Hakuwa ananipea nafasi. So yeye hata kitambo akuwe mgonjwa alikuwa anajua mimi niko wapi. Hivyo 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 hivyo. Lakini sasa mimi nilikuja sasa nikajiuliza, kusema ukweli, hao watoto wakiwa wakubwa na si kuolewa nimeolewa na hata wanajua baba yao. Sasa nitafanya aje? Na sina pesa. Hii pesa ya kushuka ni kulipa nyumba na kukula kidogo kidogo, hata saa zingine haitoshi. Mimi nilienda kwa church. Nilikaa nikajiuliza nitafanya aje. Nikachukua kalamu na karatasi. Nikaandika. Tukaenda church. Wakati tulienda church nikatafuta elder moja. Nikamweleza venye iko, so nikamwambia mimi sina hiyo courage ya kusimama mbele ya watu niwaambie ile maneno imekuwa. Na nikamwambia venye kuko. So ile kitu mtafanya, wewe ndio nataka unisimamie kwa nafasi yangu. Akachukua hiyo barua, akapelekea mwenye anahusika. Wakasoma, wakaniita, nikawaelezea. Alafu sasa ndio baadaye sasa wakatangaza kwa church. Sasa after kutangaza, si nikafanyiwa mchango. So mchango nilifanyiwa, nikaulizwa kama nipewe Mkristo mmoja wa kunisindikiza tuende na yeye wapi? Matanga. Kulingana na sheria za church. Mimi nikaona juu pale niliruka kamba. Sasa tutaenda aje na mtu wa church? Itakuwa aje? Na sijui naenda kupatana na hali iko aje.
Yeah.
Mimi nikawaambia wacha tu niende.
Yes.
Wacha niende, wakati nitarudi, nikifika nitawaambia, nikirudi nitawaambia. Na wakakubali. Wakati walikubali, nikaona afadhali hivyo. So nilijipanga. Nikajiambia watu wamekataa kunitumia fare. Na wanashinda wakiniambia mipango ya mazishi. Na wanashinda wakinipangia na hawanitumii fare.
Yes.
Na mimi si ati hao watu tuko urafiki sana na wao. So mimi nitatoka hapa siku ile ya kuzika.
Yes.
So mimi nilikaa. Huyu jamaa kama atazikwa kesho, mimi ni travel usiku. Nikaenda hiyo usiku, nikafika. Kapata ndio wameshatoa mwili sasa hapo nje, wanaandaa matanga sasa, wanafanya 1 2 3 yao. Tukafika wakafurahia tumefika. Tukazikana tukamaliza. Nikapata wale maaskari tulikuwa na wao huko. Tunasalimiana hapo, ananiambia kama unaenda Kuria ama unaenda Nairobi. Hata wote walikuwa wanajua mimi niko Nairobi. Unaenda Kuria ama unaenda Nairobi? Nikamwambia mimi naenda Nairobi. Tukamaliza hivyo. Sasa mimi nikawaambia, wakaniambia Mama Junior, wewe huendi.
Yeah.
Hutaenda. Utakaa kwanza tukupange. Kuna yule mama mwenye niliuzianga vitu. Tulipatana hapo.
Ukamtafuta.
Yule mama akaniambia, hapo tu.
After matanga.
Si after. Hapo tu. Kwa hiyo harakati tu ya matanga tu hapo tu. Akaniambia unajua nini? Mama unajua nini? Hapa umepangwa. Ujichunge, umepangwa. Utanyang'anya watoto, umepangwa.
Oh.
Oi, sawa. Mimi yani nikaita watoto kutoka mahali walikuwa na watoto wengine. Nikawaambia kitu mtafanya, msikule. Msikule, sawa? Watoto ni wadogo. Mkikula mtakufa kama baba yenu. Si mmeona baba venye amelala pale, msikule. Mkikula mtalala, mtakufa kama baba yenu. Si watoto wakaogopa. Na nikawaambia mtaibiwa. Msikubali kwenda mbali.
Bye.
So mimi nilikuwa nakaa tu mahali nimekaa nachunga tu watoto wangu. Nakaa tu nachunga watoto. Tukamaliza mazishi. Ni hivyo. Mimi nikawaambia sikai. Naenda. Akaniambia hapana, utakaa hata watoto wapumzike ndio tukutafutie fare.
Yes.
Amuta nitafutie fare. Nikamwambia kuna pesa, hii sanduku ikikuja na kujaga na pesa ya serikali. Wakati serikali inatoa sanduku inatoanga na pesa. Mchukue hiyo pesa mnipee, nifanye fare kwenda wapi? Nairobi. Akaniambia hapana. Utakaa hapa tukupange. Huwezi enda hivyo. Na nilishaambiwa kitambo venye wanataka kunipanga. Nikasema ni sawa. Sasa mimi niliwasubaisha tu hapo. Mimi nikatoka. Hawakujua pale nimeenda. Hivyo tu ndivyo nilitoka nikakuja Nairobi.
Na watoto. Mhm.
Singewaacha.
Mm. Mm.
So tukakaa.
Mm.
After one week hakuna mtu amenipigia simu.
Yes.
After one week mother-in-law anapiga simu. Mama Junior, ulifika? Nikamwambia nilifika. Watoto ni wazima? Nikamwambia eh. Akaniambia Akanyamaza. Ikaisha hivyo. Tukakaa. Tena siku ingine father-in-law akanipigia simu. Mama Junior, unaleta hawa watoto nyumbani lini? Nikamwambia nitakuja. Lini? Wacha wafunge shule nikuje.
Hey.
Sasa sikuenda na ikakuwa hivyo.
Mm.
Juu sasa niliona kama nimeshaambiwa wako na mipango mbaya na mimi, wanataka kuninyang'anya watoto.
Yes.
Na kuninyang'anya watoto ni kwamba wataninyang'anya watoto wanifukuze. Na sijui watanifukuza kwa hali gani juu already kwa zile siku ambazo nilikuwa naenda nakaa pale nyumbani, kuna kitu nilishajua, kuna tabia fulani nilishajua hawa Waluhya wanakuanga hivi na hivi na hivi.
Yes. Mm. Okay.
So mimi nilikuwa najua hapa kikiumana, sitaki kwenda kuokota makaratasi.
Eh, haja tena.
Niliona hapana. Mtu anaweza amua tu kuharibu ndio usirudi kwenda kusumbuana na wale watoto sasa. Na wanaharibu watoto pia wakusahau.
Oh.
Juu kama
Kwani hii boma ilikuwa boma type gani?
haikuwa boma mbaya kwa sababu tuseme ni kimila yao. Kama umeenda kwa bomu ukapata mtoto mama yake ameolewa ng'ambo hiyo, na unasikia huyu mama yake alipewa mimba na kijana fulani, akazaa, akapeleka mtoto kwa kina kijana, na yeye akarudi kwao, ameolewa, ako ng'ambo hiyo.
Eh. Mm.
Na huyo mtoto hata wakipatana na mama yake hamuoni kama mama yake. Uoni hiyo si kitu normal.
Mm. Wa.
Si kitu normal. Haikuangi hivyo. Mimi nikaona hii sitaweza.
Mm.
Sasa mimi nikaona hapana. Hebu nikae tu kando. So nikakuja nikaendelea tu na maisha mimi. Lakini sasa ilifika mahali nikasema hiyo pesa yenye ilikuwa kwa kaunti walikula. Yaani ile pesa wanaweza kula. Wakule tu. Na siku na ile pesa ya kazi.
Mm. Yeah.
Na juu mimi jina yangu iko kwa hiyo file na watoto. Siwacha niende nishughulikie hii pesa.
Yeah.
Haya, nikarudi nikaenda huko.
Mm-hmm.
Nilienda tu kwa hiyo boma.
Mm.
Kaambia sasa mother-in-law, nataka sasa tushughulikie hii pesa itoke, isaidie watu.
Mm.
Juu hata huyu mwanaume alikuwa na mtoto. Alikuwa na mtoto, mtoto wake mkubwa kijana. Na nasikia mama yake ameolewa ng'ambo hiyo.
Wa.
Lakini hata wakipatana ni watu hawajuani. Hawajuani. Hata mkipatana unaambiwa huyu ndiye mama ya boy.
Hey.
Lakini hata huwezi sikia hata boy akikwambia siku moja nataka kwenda kwa mama yangu, hakuna kitu kama hiyo.
Mm.
So nikaenda. Wakati nilienda tukachukuana mimi, huyo mother-in-law, father-in-law, tukaenda kwa chief na shemeji yangu.
Yes.
Kufika pale kwa chief, tumeongea venye tunaelewana, lakini tukiwa pale chifu wameshaongea na huyo shemeji yangu huyu mwanaume kwamba mimi sifai kupata ile pesa.
Wa.
So chifu anaandika hiyo barua hivyo.
Mm.
Juu nimeshaolewa, Nairobi nimeolewa.
Wa.
Sasa mimi barua si sasa imebebwa imepelekwa, tunaenda nayo sasa pale kwa DC.
Mm. Yes.
Tunaenda kushughulikia pesa. Tukifika pale sasa ndio huyo ofisa aende sasa tuanishe hiyo barua sasa, asome hiyo barua sasa kama niko huko.
Yes.
Na tuko na mam sasa. Ananiambia, Elizabeth, si umeolewa? Namuuliza mimi, na nani tena? Nasema si hii barua, si wewe labda ndio umeambia shemeji yako hivyo, kwa sababu shemeji yako anadai wewe umeshaolewa.
Yes.
Ile pesa inahitajika hapa ni ya kulea watoto wa ndugu yake.
Yes.
Lakini wewe umeshatoka kwa hesabu umeolewa. Nikamwambia mimi sijaolewa. Mimi niko na watoto Nairobi. Nafanya tu shughuli zangu.
Mm.
Saa ikawa sasa hiyo ni kitendawili. Mimi nitatoka nichome fare kutoka Nairobi mpaka nyumbani, naenda nafika huko.
Kombe mbadilika.
Huyo shemeji twende naye kwa ofisi, haendi, hakubali. Ukienda nyumbani anakuambia ako Nairobi. Ukifika huko, mimi siku moja nikachoka. Nikaenda pale kwa DC. Kana nikaelezea DC, akaniambia wacha tumpigie simu. Nikapeana namba yake, akapigiwa simu. Akasema huyu mwanamke ametusumbua sana. Amekatalia pesa ya ndugu yetu, ingetoka hati saidia watu kwa boma wanateseka. Kwa hivyo yeye wacha tu akae venye ameamua kukaa. Nikasema ni hivyo Na si ungesema hivyo kitambo. Basi mimi nikasema wacha basi kaa hivyo.
Yes.
So mimi akasema kama anataka anipee birth certificate za watoto na ID yake, mimi niende nishughulikie pesa.
Ah.
Nikamuuliza kwa nini usikuje, hii pesa itashughulikiwa kutoka Nairobi.
Mm.
Juu faili yake ya kazi iko Nairobi. Kwa nini usikuje twende na wewe pale Nairobi?
Mm.
Sasa ile ingine itabaki hapa nyumbani ndio ukuje ushughulikie.
Mm.
Akasema hapana, we mambo ya maofisi hutawezana nayo. Na mimi nikasema ni sawa. So mimi sasa wakati ilikuwa hivyo, na mimi nilikuja nikasema ID yangu na birth certificate za watoto ikae. Si wao wako na death certificate, wacha ikae.
Mm. Eh.
Kakaa hivyo. Sasa huyu msichana ameshafika class 8.
Mm.
Msichana mkubwa sasa, amefika class 8.
Mm.
Sasa nimekumbuka sasa juu pesa nimeshughulikia imeshindikana.
Mm.
Ile kitu nitafanya, wacha nipembeleze hao watu wanipee hata kama ni photocopy ya death certificate, ni apply nayo Wings to Fly scholarship, nione kama mtoto anaweza chukuliwa.
Yeah. Mm.
Akiwa alikataa. Niliwapigia simu, nikawaambia mtoto wenu amepita mtihani na sina venye ataenda shule.
Mm.
Sasa mnisaidie na hiyo death certificate ni apply nayo scholarship tuone kama anaweza saidika.
Mm.
Wakasema pandisha mtoto gari akujie, hatuwezi tumana.
Eish.
Mimi nikasema ni sawa. Ikakuwa hivyo.
Waende wamfanyie kitu tena kusahau pia na wewe.
Sahau. Mimi nikasema he, Mungu saidia hapa.
Eh. Mm. Eh.
Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, ikafika mahali wakaniuliza, shemeji, niko na kijana mmoja. Shemeji, unafikiria aje kuhusu Ben? Huyu Ben si amekuwa kutairi? Unajua wanakaa wakihesabu miaka ya mtoto.
Mm. Mm.
Nikawaambia pandisha mtoto gari akuje atairiwe, alafu tutampandisha gari arudi. Nikasema ni sawa, tuma fare, sina fare mimi.
Mm.
Akasema hapana, wewe pandisha mtoto gari akuje, alafu sasa mimi nipandishe na yangu, wakati atakuja watakuwa hata wamenirefund.
Atapandishwa na nini? Eh.
Nikasema tu ni sawa, nikaona hakuna haja ya kupishana. Mimi wakati niona huyu mtoto amefika wa kutairi, nilipeleka hosi, kaenda katairiwa na mambo ikaishia hapo.
Yes.
Sasa hawanisaidii kulisha watoto, hawanisaidii hata kusomesha.
Lakini wanataka watairishe.
Wanataka watoto. Mimi nikaona sitaweza hiyo.
Mm.
Na yule msichana sasa alisoma.
Mm.
Sasa kako campus.
Oh. Wow.
Sasa ako campus.
Eh.
Alimaliza shule akakaa, pesa ikakosa.
Mm.
Alafu huyu nikaona huyu kijana pia ako form 2 na alikuwa boarding. Sasa nikaona kidogo watoto sasa wamenikonga kabisa.
Mm. Mm.
Nikaamua sasa wacha nitoe.
Mm.
Huyu kijana nikamtoa boarding nikamleta day school.
Mhm.
Alafu sasa huyu kijana nikamwambia na wewe hebu kaa kidogo. Kuna mwenye alikuwa anafanya class 8. Sasa kaa kidogo, huyu sasa transfer shule na huyu aingie ndio na wewe uingie. So akatupa mwaka moja nje.
Mm. Mm.
Lakini saa hii Mungu alisaidia.
Mhm.
After sasa hao wameingia na yeye sasa alienda akajoin.
Wow.
Kako shule.
Mm.
Na sasa hao wengine pia huyu kijana anaenda kufanya form 4 na msichana sasa kako form 3.
Mm. Mm. Wanajua hii story yote hawa watoto?
Watoto. Mimi hakuna kitu yenye nafichanga watoto wangu. Joo ndio hiyo ndio familia niko nayo.
Nimeuliza ndio wasione video kama hiyo washindwe mama anavaa nini kwa KG.
Hawezi shtuka juu hata nikitaka kukuja hapa, mimi nikitaka kuenda mahali niko na customer naenda kushuka kwake.
Eh, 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 eh,
Nani mam? Juu unajua unaweza enda hujui venye kutakuwa kwa njia.
eh.
Nawaambianga kesho nyinyi mtaenda shule lakini mimi nitaenda pahali fulani hivi na hivi na hivi.
So uliwaambia unaenda kwa KG mpaka wakaenda kuangalia.
Mimi nimepigiwa simu. Nimepigiwa simu na huyu mtu ako hivi na hivi na hivi.
Eh.
Na ile namba mimi naacha nimeandika kwa meza. Iko hapo.
Oh, in case mpige hii.
In case of anything, namba ndio hii. Na mimi nimeenda.
Hawakuenda kuangalia YouTube. Mm.
Bado.
Okay.
Hakuenda kuangalia lakini aki maisha ni ngumu.
Mm. Yeah.
Maisha ni ngumu, si rahisi.
Uko na watoto wangapi sasa kwa ujumla?
Mimi saizi niko na watoto watano.
Mm. Oh, after hiyo kuna wengine uliongeza.
Hapana.
Ni huyo huyo tu.
Sasa watoto wangu wote ni watano.
Ni huyo tu jamaa mmoja. Oh.
Yeah.
Okay. So uko na watoto watano wa familia moja, lakini wamekusahau.
Yes. Ile familia.
Mm.
Yeah, familia sasa.
Yaani kusaidia anything. Mm.
Yaani mimi wacha nikwambie juu pale kwetu, yani wacha nikwambie vile mimi naishi.
Mm. Hey.
Pale kwetu walikuwa wamekataa huyu mwanaume, nikafanya kichwa ngumu, nikaenda.
Mm.
So pale sina urafiki sana. Alafu jue kama kwetu Wakuria, wakati utaenda ndoa ya kwanza ifunjike, utarudi ukikuja kwenu hata ukiwa na watoto 20 utaolewa.
Mhm. Mm. Mm.
Mwanaume mwingine atakuja. Kuna watu wanaenda kula starehe, wanasahau kuoa.
Mm.
So utapata hako kama mtu kenye kamezeeka ndio sasa kanakuja kukuoa. Huyo sasa ndio ati watoto wako sasa wakuwe na jina.
Mhm.
Unaona? Kitu kama hiyo.
Mm.
Mimi nikaona hiyo sitaweza haki. Hawa watoto ukiolewa na mwanaume mwingine na hawa watoto wataanza kuteswa.
Yeah. Mm.
Hata hiyo akili yao haitakuwa sawa.
Mm.
Juu watakuwa wanaitwa majina mengine hujaisikia.
Mm.
Kitu chochote kikifanyikana unaona ni wale watoto wa Waluhya, watoto wako hivi, wako hivi, unaona?
Mm. Eh, eh, eh.
So mimi nilisema ile familia haijatushika mkono. Na mimi hii yangu sitawasumbua sana juu mama yangu pia sasa unaona umri umesonga, anahitaji kutoka kwangu.
Yes. Mm. Yeah.
So sitasema tena nianze kumwambia oh mama leo kumekuwa. Alafu wale mandugu zangu watasema wewe tulikwambia uachane na huyu mwanaume ukakataa. Unaona?
Mm.
Pambana na hali yako. So nikaona kabla niambiwe hiyo kitu itaishi kiniuma, fulani ameniambia hivyo, mimi wacha nijikalishe.
Mm. Okay.
Na hivyo ndivyo tunaishi.
Okay.
Mimi wale watu naishi na wao, au ndio watu naona marafiki zangu, au ndio familia yangu. Na watoto wangu ndio marafiki wangu kabisa. Wenye hata nikitaka kufanya kitu, hiyo ndio kitu.
Mm.
Mimi naona niko na 10 bob. Tufanyaje hii 10 bob? Kila mtu analeta wazo lake, mama tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Mm.
Juu unaweza niuliza kwa nini nashindwa nikiandikwa salon ama sasa siandikwi, nafanya kazi mobile.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu hii pesa yenye ningepata kidogo nifungue nayo salon.
Mm.
Ile pesa ndio ninunue chakula, ninunulie mtoto nguo, nilipe rent, na sometimes hata utapata haitoshi rent.
Ndio rent. Mm. Eh,
Utapata umefungiwa. Tunajulikana kwa chief.
kai.
Yule mama Mkuria yule. Unaweza jikuta saa zingine umeenda hata kwa chifu unasikia chifu anakuuliza, na wewe?
Mm.
Sinaona Wakuria kazi yao ni kupika chang'aa. Kwa nini wewe uuzi chang'aa?
Mm. Mm. Mm.
Hey, na nyamaza nasema wa, hey.
Mm.
Lakini sijai kufa moyo.
Yes. Mm.
Nilisema tu mimi sitauza chang'aa, wacha tu ile kazi yangu Mungu alinipea itasaidia.
Yes.
Sasa nikipata kibarua ingine, hivyo hivyo tu ndivyo na survive.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow, pole sana. So sahi wewe familia yenye uko nayo ni hii. Now after umetayarisha watoto kwa sababu hao ni Waluhya, hawako complain.
Watu wagani wange complain sasa?
Wale Waluhya hawako complain.
Mimi sikuambia na niko na sababu ya kutowaambia.
Mm. Mm.
Tungekuwa tunasaidiana hata siku moja waseme chukua hii 100 nunua unga.
Eh, chukua hiyo. Mm.
Kuna wakati unga ilikuwa imeshuka mpaka ikafika 100.
Mm.
Ama chukua hiyo 100 nunulie hata mtoto maziwa.
Maziwa. Mm.
Ingefika mahali niwaambie huyu mtoto anataka kutahiri. Mnaona aje? Sasa unaona hata mtoto kuenda shule, mtu mwenye hawezi taka huyu mtoto asome na ni msichana mwenye hata atakuja apate bwana.
Eh,
Labda huwezi jua hata maisha yake itakuwa aje kesho.
yeye ndio kiongozi wa kesho. Mm. Mm.
Si utajikuta hata labda wewe mtu mwenye unalilia akusaidie, kumbe ni mtoto wa ndugu yako, ni venye hujui.
Yeah.
Eh?
Mm.
Lakini wewe ulijaribu kublock asiende shule.
Na
Watoto wangu wanakuwa na machungu sana na hiyo familia.
hizo pesa za bwana yako, so hao ndio wanakulanga tu.
Hawajazikula. Juu kuna wakati nilikuwa nimekaa huyu mtoto akikwama kwenda shule, ziko tu, siko tu kwa account.
So zinaingianga tu. Mm.
Nilienda pale kwa police headquarter, nikaenda nikapeana namba yake, service number, wakaleta hiyo file.
Mm.
Na wakaniambia hii file bado iko, hii pesa haijaguzwa na mtu.
So zinaingianga tu kila mwezi.
Iko tu.
Mm.
Iko tu. Lakini sasa mimi kupata ile pesa ni ngumu.
Mm-hmm.
Juu death certificate ndio inahitajika.
Sasa kama watu na sasa kama hawatumii pesa yenyewe haziwasaidii, na wewe ndio bibi yake, hiyo ni damu yao, si wakupee usaidie watoto na
Hawezi taka hiyo. Hawezi taka.
wanataka tu hao ndio watumie.
Wao tu ndio. Unasikia wewe shemeji aliniambia nimtumanie hizo vitu, yeye aenda shughulikie pesa, alafu ndio atanigawia sasa.
Mm. Mm. Watu wana roho mbaya isee. Sasa pesa imekaa tu kule.
Sasa mimi nilisema juu hata wewe hutasikia hii pesa venye iko.
Eh, eh, eh.
Si wewe umekufa. Sasa kitu tutafanya, wacha hiyo pesa itulie hapo.
Na nataka akule jasho ya brother yake.
Ya, nataka kule jasho ya.
Mm. Ah, very bad.
Sasa hiyo ndio hali tumekuwa nayo.
Mm.
Yeah.
Pole sana kwa yale ambayo amekupata. So we sasa we ni survival.
Yes. Mimi ni survivor kabisa.
Huko Nairobi.
Ukipata kwa mjengo tena unachapa tu kazi kwa mjengo. Mimi nikipata kibarua hata siangaliangi.
Mm.
Nikitaka kwenda salon nitang'ara kulingana na ile kazi. Mimi naendaga kulingana na ile kazi naenda kufanya.
Oh, penye unaenda unavaa kama hapo.
Kama ni mjengo, mimi navaa gambuti yangu, reflector, kila kitu vizuri, unaenda. Kama unaenda salon siku hiyo ni kuoga, ung'are vizuri, hakuna mtu anataka mtu mchafu.
Mm. Mm. Ni hizo tu kazi mbili unafanyanga.
Hapana.
Mm.
Kazi yenye watu ukiniitia kazi ya kufua.
Oh.
Yes, hata kazi ya kufua.
Bora ipate pesa. Mm-hmm.
Mimi najua kupika pia.
Oh.
Najua kupika.
Kupika nini?
So sometimes naweza pata mtu ananiambia kuja kuja nipikie chapo.
Eh.
Mi naenda, nang'ara tu vizuri, nabeba vitu zangu, naenda napikia mtu chapo, naenda napikia mtu pilau.
Eh.
Ni hivyo.
Aha. Oh.
Tunamalizana hivyo.
Oh. Pilau ka ile Mombasani.
Mm.
Ai. Ile pilau ya Mombasani ile naipenda hizi. Eh.
Hiyo ndio kazi mi hufanya.
Okay.
Najua kupika na kazi ya mjengo.
Mhm. Mhm.
Kwanza nimeshafanya kazi ya mjengo kabisa. Kuna kazi ya mjengo nilipata nikafanya mpaka watoto wangu stress ikaisha kabisa.
Ah. Yes.
Yes, iliisha kabisa.
Mm.
Mm.
So, asante kwa kuja kushare story yako kwetu.
Yes.
Tunaamini Mungu yupo. Na maybe kuna mtu anatufuatilia na anasema KG, wacha kupoteza muda.
Mungu yupo. Yes. Mhm. Uh-huh.
Wacha sisi tupate tu nambari, tusupport hawa watoto, tusupport sister ama guest wetu, ama mtu anasema ana nyumba pahali, anajua unaweza enda ukakaa, maybe hayuko Kenya, sio?
Yes. Yes.
Unaweza enda ukakaa na watoto, yeye ako kazini kule miaka 10, akirejea miaka 10 utakuwa umejipanga.
Mhm. Kabisa.
So maybe anasema KG tupe tu namba. Nataka tuangalie pale, upatie nambari yako yenye watu watakupata nayo.
Naweza furahia sana juu saa hii hata venye nimekuja hivi, huyo kijana wangu wa form 4 alifukuzwa.
Yes. Wow.
Principal anataka zero balance.
Yes.
Mimi pale niko na deni ya 25,000. So mtoto nilijaribu kwenda kujiongelelea ikuwezekana.
Mm.
Sasa nikaona wacha tu mtoto akae. Sio karibu kufanya mtihani.
Yeah.
So mtoto ako tu kwa nyumba.
Mm.
Na
So, wape namba.
namba yangu mimi kama mtu anaweza taka kunisaidia ama kunipea kazi ila anaona inaweza saidia mtu.
Mm.
Namba yangu ni 0729 05 30 80.
Mhm. Mhm. Rudia.
0729 05 30 80.
Mhm. Mhm. Wow.
Yes.
Okay, sawa sawa. Wakenya, please kama mko pale, by the way, watu wa majuu, wewe umefunga tu nyumba hapa hivi Nairobi, sio? Ulijenga, Yesu umefence, ako mtu anakaa. Wacha tumpe akae pale, hiyo miaka uko pale, akuwa anakulindia, anakuoshea pale, anakutunzia. Na kama uko na kazi, maybe uko na kazi pale unafikiria our sister anaweza kuja atulie pale, aache stress. Watoto waache, unasikia watoto stress kwa zimeisha, lakini sasa zimerudi. So wacha tuondoe milele. Na maybe kama uko pale una uwezo pia kumalizia hiyo balance 20 25 na umalizie fee ya hiyo yenye imebaki, si ndio?
25. Niko na kasichana pia ni vile kanafanya mtihani saa hii akawezi fukuzwa. Ako form 3.
You see, pia huyo form pia umsimamie, tumuondolee hizo matatizo, ame struggle enough, tutafurahia sana. KG family, tukifanya hivyo Mungu atawabariki sana. Ninaomba tu kwa heshima, kama uko pale unaweza msupport, itakuwa vizuri sana. So asante kwa kuja, and also I want to say thank you so much for always tuning in. We love you so much. Let's meet in the next video interview. My story niteza sana, but usisahau kama uko na business, biashara hapo nje na unataka ufanyiwe marketing na tukaa sisi, people like us, just imagine working with us or working with people like us, your job or your business ita blow na ita grow sana. So bye bye, see you next time. We love you.